Ndugu zangu wawekezaji wetu ambao tumesaini mikataba leo, kama nilivyotangulia kuwapongeza, narejea kuwapongeza tena, lakini niseme moja tu kwenu. Makaa ya mawe yanahitajika sana sasa duniani. Tunayahitaji ndani ya nchi, tunayahitaji nje ya nchi. Kwa wale mnaokwenda kuuza makaa haya ya mawe nje ya mipaka ya taifa letu, taifa letu linahitaji fedha za kigeni. Na katika sekta ambayo naisikia sikia kamishna huko hapa kwamba tunauza sana alafu fedha za kigeni hazionekani, asio huku kwetu. Huku kwetu zitaonekana. Kwa kama unavusha madini haya kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, tunahitaji tuzipate hizo fedha za kigeni, tunazihitaji dola. Kwa hiyo kwani umruhusu akulipe kwa fedha ya kawaida? Kwani kule si tunapeleka kule kwake, akulipe kwa pesa ile. Kwa hiyo tunatamani kuyaona, na hili mkurugenzi, naomba tulisimamie kwa nguvu zetu zote.
Kwa kiwango ambacho tumekubaliana kwa mujibu wa mikataba, kila mwekezaji atazalisha walau tani 30. Kwa hiyo kwa mahesabu hayo tunatarajia kwa mwezi kampuni tano zitazalisha tani 150,000. Kwa hiyo hii consortium ya wawekezaji itakuwa ndo kampuni kubwa kwa sasa hivi hapa nchini kwa kuzalisha makaa ya mawe.
Mimi niipongeze vile vile management kwa ubunifu huu ambao wamekuja nao wa kuweza kuona kwamba wanaweza wakawashirikisha wananchi ili waweze kupata uzoefu na kuwa na confidence ya kufanya biashara haswa kwenye huu uchimbaji wa madini, na baadaye tuwaone sasa wanaenda nje ya mipaka ya nchi yetu kwenda kuleta fedha kutoka nchi nyingine ili ziweze kutusaidia ndani ya nchi yetu.
Tunakwenda sasa kuyachimba haya makaa ya mawe na kunufaisha taifa letu. Tumepewa muda wa kuhakikisha kwamba tunakamilisha maandalizi na ndani ya kipindi cha miezi 6 kazi ya kuchimba makaa ya mawe iwe imeanza, tuanze kuzalisha. Tunatakiwa angalau kwa mwezi mmoja kuzalisha tani 150,000 za makaa ya mawe, ambapo kwa sasa makaa ya mawe yanahitajika duniani kote, hasa katika kipindi hiki ambacho dunia inapambana na kupata energy.